Ilikuwa ni neema tu, lakini hukutakiwa kuwepo. Sababu naona madhabahu. Nani anakunywa pombe?
Hamna.
Hakuna anakunywa pombe. Unapelekwa hadi mwaka 1995. Namkuta mama mmoja. Huyu mama amekaa, lakini ana watoto watano. Mamako anaitwa nani?
Magdalena.
Kwao wamezaliwa ngapi? Lakini namuona mamako, na ninavyomuona mamako naambiwa nimtoe katika huzuni, sababu familia imemkataa, ndugu amemkataa, jirani wamemkataa, rafiki wamemkataa, kila sehemu wamemkataa. Hata wewe ipo 5 umefika kwa neema, lakini mama yako alishashindwa kukusomesha. ROMA Catholic. Nani anasema Roma Catholic?
Ni wote.
Wote mnasema shangilia Yesu.
Amen. Prophesy.
Kwa sababu ninaona Roman Catholic, lakini naona neema, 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 neema ni nani?
Neema ni mtoto wa mkubwa.
Mtoto wa mkubwa. Huyu mamako mkubwa na mamako kuna ushindani wa maneno, kwa sababu huyu mamako mkubwa, huyu mwanaume aliyezaa naye sio wa kwanza kwenye maisha yake. Pa, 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 pa. Ana watoto wangapi? Mamako mkubwa ana watoto wangapi?
Sijajua na wangapi.
Hujajua ana wangapi? Zibara baba baba baba, niko mwezi Januari. Unaujua mwezi Januari?
Ndio.
Mwezi wa kwanza amezaliwa nani? Ima ya bashaka ya bo sia narabo.
Amezaliwa baba.
Amezaliwa babako. Huyu ambaye alitakiwa kuwa mwanajeshi ni nani? Uma ya baba baba.
Sijajua.
Babako alitakiwa kuwa mwanajeshi. Lakini naona riba baba baba. Nani anaendesha gari?
Baba.
Baba. Shangilia Yesu.
Amen. Amen.
Unajua watu wenye neema huwa tunatabiri kama hatutaki.
Amen.
Sababu aliyetupa hawezi kutupokonya, alitufanya tukazaliwa navyo.
Amen. Amen.
Lakini discuss tu neema inaondoka.
Ndio.
Kwa sababu mimi nimezaliwa nacho, nikupe unipende.
Amen. Amen. Amen.
Shangilia Yesu hapo ulipo.
Amen.
Shangilia tena Bwana hapo ulipo.
Amina.
Shangilia kwa neema kubwa. Babako anaendesha gari, lakini mwaka juzi alipata ajali.
Ndio. Ndio.
Amen. Prophesy. Amen.
So namuona mwaka juzi alipata ajali, ilikuwa ni mwezi wa 10 kuelekea 12. Na hii ajali alipopata ilikuwa inamuua, lakini Roho Mungu ameruhusu neema. Mamako alikuwa anaumwa jino. Zibarabashata ya bayo. Nitaomba maombi ya kufungua mamako. So ninaona mkono mmoja wa kushoto. Mkono mmoja wa kushoto uliteguka. Mkono ni wa nani huu uliteguka? Mkono huu uliteguka.
Mdogo wangu wa mwisho.
Mkono wako wa nani?
Swaka. Mdogo wangu wa mwisho.
Mdogo wako wa mwisho, mkono wake wa kushoto uliteguka. Na huyu mdogo wako wa kiume, wa kike anaitwa nani?
Ni wa kike. Filomena.
Filomena. Ninaona mkono wake mmoja wa kushoto uliteguka. Lakini Roho Mungu ananiambia huyu mtoto ana neema kubwa ya uimbaji. Tunataka nimbariki huyu mtoto huko alipo. So ninaona kibali cha uimbaji. Ninamuona Filomena. Aya. Shangilia Yesu hapo ulipo.
Amen. Amen.
Ambaye yupo darasa la 4 ni nani?
Ndio huyo Filomena zamani kashamaliza.
Ndio Filomena. Shangilia Yesu. Kwa sababu ninapomuona Filomena, ninakuta somo la mathematics.
Amen.
Anafaa vizuri kwa hesabu?
Sio sana.
Sio sana. English, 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 English. Ni nani anafaa vizuri kwenye English? Roho Mungu Atakuinua wewe usaidie familia yako. 1, 2, 3. Hii nyumba ya vyumba vitatu ya nani?
Ya kwetu.
Ya kwenu nyinyi. Na hapa nje kuna mti wa kivuli.
Ndio.
Hapa mbele kuna njia panda. Imepakana na nyumba ya pili ambayo ina fence. Na hii nyumba ya pili ina fence nyeupe. Mungu atabariki. Sogea hapa mbele. Funua mikono yako. Naona 8, naona 0. Unasema wako anaitwa nani?